Kwanza kwenye dodoso lile la maswali, maswali yako mengi sana. Yako mengi katika maana kwamba kama nakumbuka vizuri, hii sensa inafanyika kwa mara ya kwanza tokea nchi yetu imepata uhuru. Iliwahi kutaka kufanyika siku za nyuma, lakini kutokana na mkwamo wa baadhi ya taarifa na mambo fulani fulani ikawa inaonekana kwamba imeshindikana. Mwaka 2017 kama sikosei, kama 2018, serikali ilitaka kufanya sensa hii. Lakini kwa kutambua kwamba mwaka 2022 tunafika miaka 10 ya kufanya sensa ya makazi na watu katika Tanzania, kwa hiyo wakasema kwamba ije kufanyika mwaka huu, na ndio naona kwamba inafanyika mwaka huu. Kwangu mimi ni waombe sana wananchi. Sensa hii inalenga kusaidia serikali kuendelea kupanga mipango mizuri ya maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo si jambo baya linaloweza kufanyika, jambo kubwa na jambo zuri. Niwaombe sana wananchi wajitokeze kwa wingi. Kwanza kutupa taarifa. Taarifa ambazo tunatarajia zitatusaidia kuweza kupanga. Kwa mfano leo hii tuna mji kama Dodoma. Mji kama Dodoma huu, kama hatutojua vizuri idadi ya watu walio katika Dodoma na kujua mahitaji ya watu wa Dodoma na kujua idadi ya watoto walio katika Dodoma, watu wazima, wazee, katika umri pia rika mbalimbali, inaweza kuwa ngumu sana kupanga maendeleo katika mji wa Dodoma kwa miaka 10, 20 au 100 ijayo. Lakini kwa sisi kupata taarifa za kina juu ya watu wakazi wa Dodoma na taarifa nyinginezo ambazo zitahitajika, itatusaidia sisi kama serikali kuweza kupanga mipango miji, lakini kupanga maendeleo ya watu, kupanga shughuli za watu, kupanga mahitaji ya watu na jinsi gani tunaweza tukafanikisha katika hilo. Kwa hiyo kwangu mimi juu ya maswali yako mengi, lakini kubwa zaidi ni kwamba kwenye maswali tunakwenda sio tu kuangalia nyumba zilizokwisha, lakini pia tutataka tujue mpaka hata misingi ambayo imeanza kujengwa katika nyumba, kwa sababu msingi ule utakapoanza manake baada ya siku 3 au wiki moja, mwaka, tutategemea nayo itakuwa nyumba. Kwa hiyo tunataka tutambue hiyo misingi, tutambue viwanja vilivyopo, tutambue makazi ya watu walio hai na maeneo makaburi yaliyotengwa na nini yote, ili mali tu itusaidie sisi kama wizara husika kuweza kupanga shughuli za kimaendeleo katika Tanzania yetu.
Hapa kwa ajili ya maonyesho ya Mei Mosi, lakini pia tuko kwa ajili ya kuwahudumia wananchi katika shida mbalimbali zinazohusiana na ardhi. Sisi tunashughulika na vitu vingi ndani ya ardhi. Kwanza kabisa, ofisi ya kamishna wa ardhi iko kwa ajili ya kumsaidia mwananchi kupata ardhi, kupata hati ili iweze kumsaidia kwenye mambo mbalimbali. Kwanza anakuwa ameiweka ardhi yake kwenye usalama, lakini pia inampa hali ya kuwa na mtaji kwa ajili ya kujiendeleza kwenye mambo mbalimbali ya kimaendeleo. Ofisi ya kamishna wa ardhi pia inashughulikia migogoro mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti ya wananchi. Lakini pia sambamba na hilo tunapima maeneo ambayo tunaona kwamba yameanza kuchipua ili asikae kiholela. Kwa hiyo tunapanga mpango mzuri wa eneo husika na hatimaye panapimwa. Baada ya hapo anaandaliwa nyaraka yake, anamilikishwa kwa upande wa msajili wa hati, anamilikisha, anakuwa na dokumenti yake ambayo iko vizuri na eneo lake likiwa vizuri kwa matumizi sahihi kwa ajili ya kuweza kuweka mji wetu vizuri.
Hudumia katika kituo cha kutoa huduma kwa wateja Wizara ya Ardhi, tunashughulika na malalamiko mengi. Tunaruhusu watu watupigie simu kwa namba labda niitaje 0739 64 68 85 au 026 21 61 10. Malalamiko ambayo ya wananchi ambayo yanatokana, saizi tuna changamoto kubwa sana ya urasimishaji. Kwa hiyo kuna malalamiko mengi sana yanayohusu urasimishaji. Ni maeneo ambayo yalikuwa yameendelezwa, lakini serikali ikaona badala ya kuanza kubomoa nyumba zile, tukaamua kuziweka ziwe rasmi. Kwa hiyo tukaamua kuzipima, ndio maana ya kusema kuifanya iwe rasmi, kurasimisha. Kwa hiyo malalamiko hayo ni mengi kwa sababu tuliruhusu makampuni mbalimbali kuweza kufanya kazi hiyo, tukiamini kwamba tungeweza kuwafikia wananchi wengi kwa ujumla. Lakini kuna makampuni ambayo yameweza kufanya vizuri sana na kuna makampuni ambayo yameshindwa kufanya vizuri. Kwa ujumla wizara imechukua hatua kwa makampuni ambayo yameweza kuonekana kama yametapeli, imewafungia na kuwapa faini. Lakini changamoto hiyo hatuwezi tukawaacha wananchi hivi. Kwa hiyo serikali Imeamua sasa kuchukua njia nyingine mbadala ya kuamua kuwasaidia wananchi wale waweze kuchangia kidogo na yenyewe itoe hela kidogo kwa ajili ya kumaliza zile shughuli ambazo ilikuwa imezianzisha.
Na sisi kwenye maonyesho haya tupo kama majukumu ya wizara tunaosimamia sekta ya ardhi. Napenda kutoa tu kuzungumzia swala zima kwamba ardhi ni mtaji. Na kama ardhi ni mtaji ni lazima iwe inatumika ipasavyo. Sasa kama inatumika ipasavyo ni lazima iwe imepangwa kwa kuzingatia utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria. Sasa napenda kutoa rai kwa Watanzania kwamba kwanza, kama ardhi ni mtaji tuipange. Na tukishaipanga hiyo ardhi tuipime. Na tukishaipima maana yake ni kwamba sasa tutamilikisha mwananchi ardhi ambayo imepimwa au imepimwa. Sasa tukishafanya upangaji na upimaji halafu mwishoni tukaumilikisha, maana yake ni kwamba mwananchi anapata ardhi iliyo salama. Na ardhi iliyo salama maana yake ni kwamba ni ardhi ile ambayo ina nyaraka ambazo sasa zinamthibitisha yeye kwamba amepata hiyo ardhi kutoka kwenye mikono iliyo salama.